Yote, leo ya kwenye maisha yangu yote.
내 평생의 모든 날 중에 오늘이다 이 말입니다.
Maana yake ni nini? Katika siku zangu zote za maisha yangu ni leo.
오늘이 너무 중요하죠.
Leo jamani, si ya muhimu sana?
자, 말씀은 고린도전서 10장 1절에서 13절 말씀입니다.
Neno la Mungu, Wakorinto wa kwanza 10:1-13.
바울이 지금 고린도 교회 성도들에게 이스라엘 백성들이 애굽에서 이렇게 나왔죠. 그리고 홍해를 건너서 지금 광야에서 이스라엘 백성들이 실패했던 그런 부분들을 이야기하고 있습니다.
Sasa hivi Paulo anaelezea kanisa la Wakorinto juu ya habari ya Waisraeli kutoka kule Misri kuwepo jangwani na kufeli kwao. Anaelezea jambo hilo katika hii sura.
이스라엘 백성들의 과거죠, 과거.
Haya ni mambo ya nyuma ya wana wa Israeli, si ndio?
과거에 이스라엘 백성들은 애굽의 종이었습니다.
Wana wa Israeli wa zamani hawa walikuwa ni watumwa wa Misri.
그런데 지금 이스라엘 백성들이 어디 있죠?
Lakini sasa hivi Waisraeli hawa wako wapi?
광야에 있죠.
Wako jangwani, si ndio?
그리고
Alafu mbele huko wakati ujao.
미래는 가나안으로 가야 됩니다.
Wakati ujao ni lazima waingie Kanaani.
저와 여러분들도 마찬가지죠. 우리가 예수 그리스도를 믿기 전에는 바로 사단의 종이었습니다.
Hata mimi na ninyi kabla ya kumwamini Yesu Kristo tulikuwa watumwa wa Shetani.
우리는 예수 그리스도를 믿고 은혜로 구원받고 이제 천국으로 가게 되어지죠.
Mara baada ya kumwamini Yesu Kristo, kwa neema tumepata wokovu na hatutakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni.
하나님이 아브라함에게 네 씨로 말미암아 열방이 복을 얻게 될 것이다 이렇게 말씀했죠.
Mungu alimwambia Abrahamu, kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa, sio?
세상에 복음 모르는 모든 사람들에게 이 복음을 전하고 하나님 부르시면 우리는 천국 가게 되겠죠.
Sisi maana yake tutawaelezea watu Injili, watu ambao hawaifahamu Injili, na Mungu akituita sisi tutakwenda kule mbinguni.
지금 우리가 살고 있는 이 세상이 바로 광야라는 것입니다.
Ulimwengu ambao sisi tunauishi sasa hivi ni sawasawa na maisha ya jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 광야에서 하나님이 40년 동안 있게 하셨어요.
Mungu aliruhusu wakae jangwani hawa miaka 40.
출애굽해가지고 가나안까지 가는데 시간이 얼마 안 걸려요. 10일 정도 걸리는데 40년 동안 있게 했다니까요.
Kwenye kutoka Misri mpaka kufika Kanaani ni siku 10 tu, lakini Mungu aliruhusu wakae jangwani miaka 40.
그래서 광야에서 불신앙했던 이 사람들을 하나님이 어떻게 보면 다 이 장례식을 한 거죠.
Kwa pale jangwani, wale ambao waliokuwa na uasi kwa mtazamo mwingine ni kwamba Mungu alifanya mazishi yao.
그래서 이 광야에서 실패한 사람들 왜 실패했을까요?
Kwa wale ambao walifeli jangwani pale, kwa nini walifeli jangwani?
과거에 자꾸 사로잡히는 거예요.
Walikuwa wanakamatwa na mambo yao yaliyopita mara kwa mara.
과거에 내가 잡히는 거예요. 생각과 마음이 과거에 잡히는 거예요.
Moyo wangu na mawazo yangu vinakamatwa na mambo yangu ya nyuma yaliyopita mara kwa mara.
그리고 내 미래는 어떻게 될까 막 염려하고 걱정하는 거예요.
Nakuwa na wasiwasi na naogopa mbele yangu wakati ujao wangu utakuwaje, nakuwa hivyo.
그래서 오늘을 승리할 수가 없는 거지.
Kwa namna hiyo sasa siwezi kushinda leo yangu hii.
Bwana Yesu asifiwe. 이 과거 이미 다 지나갔잖아.
Wakati uliopita sasa umepita.
미래는 아직 안 왔어.
Mbele hiyo si bado haijafika.
그런데 오늘의 내 모습이 곧 미래요.
Lakini taswira yangu ya leo ndiyo mbele yenyewe, hiyo ndio wakati wangu ujao huo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 여기서 실패하게 만드는 게 눈에 보이지 않는 사단의 전략이라고 할 수 있어요.
Kwa kilichowafanya hawa wafeli hapa ni kitu ambacho hakionekaniki kwa macho, ni shetani.
그래서 우리가 꼭 기억해야 될 게 뭐냐면은
Kwa sisi tunapaswa kukumbuka jambo gani?
오늘의 승리하는 것은
Kushinda leo,
오늘의 승리하는 것은
kushinda leo
우리 평생을 승리하는 것이다.
ni kushinda maisha yetu yote.
한번 따라해 보겠습니다.
Mnaweza kunifuatisha hivyo?
Kushinda leo ni kushinda maisha yangu yote. Tuseme wote, moja, mbili, tatu.
Kushinda leo ni kushinda maisha yangu yote.
어떻게 오늘을 승리할 수 있을까?
Nawezaje kuishinda leo sasa?
이 답을 탁 얻으면 되는 거예요.
Nikipata tu hilo jibu basi nimemaliza.
Bwana asifiwe. 어떻게 우리가 승리할 수 있냐면은
Sisi tunawezaje kushinda?
하나님이 우리에게 은혜로 주신 것들이 있어요.
Kuna vitu ambavyo Mungu ametupa sisi, vitu vya kineema.
아멘. 하나님이 나에게 은혜로 주신 것.
Mungu amenipa mimi neema fulani.
다시 말하면은 나에게 있는 하나님의 것.
Kwa maneno mengine, kitu ambacho kipo kwangu, kitu cha Mungu.
아멘. 이것을 누리고 이것을 우리가 사용해야 되는 거예요.
Tunapaswa kufurahia vitu hivyo na kuvitumia vitu hivyo.
엄청난 걸 하나님 주셨다니까.
Mungu ametupa kitu kikubwa sana hicho.
눈에 보이지 않는 이 흑암 세력을 완전히 꺾는 엄청난 비밀을 하나님 우리에게 주셨다니까.
Mungu atupa siri kubwa sana ya kuvunja na kuangusha mamlaka ya giza yasiyoonekanika kwa macho.
근데 많은 교회 다니는 사람들이 이거 모르고 있는 거예요.
Nashangaa watu wengi wanaenda kanisani hawafahamu kitu hiki.
누릴 줄 모르는 거야.
Hawezi kufurahia.
하나님이 우리에게 주신 것이 있어요.
Kuna kitu ambacho Mungu ametupa sisi kipo.
자, 갈라디아서 2장 20절 말씀 보면은
Ukiangalia Galatia 2:20,
내가 그리스도와 함께 십자가에 죽었다 그랬죠.
Biblia inasema kwamba mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani.
그런데 내가 다시 살아난 거야.
Lakini ni hai.
근데 내가 살아난 게 아니고
Lakini si mimi ambaye niko hai.
내 안에 그리스도가 살아나신 거야.
Kristo yu hai ndani yangu mimi, sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 이 그리스도가 생명이요.
Huyu Kristo ni uzima.
하나님이 나에게 은혜로 주신 게 뭐냐면은
Kitu gani ambacho Mungu amenipa mimi kwa neema? Ni hiki hapa.
예수 생명을 주신 거예요.
Amenipa mimi uzima wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. 옛날에 예수 믿기 전에 나 있잖아. 그거는 십자가에 죽었다니까.
Mimi ambaye sikumwamini Yesu, sikuwa na Yesu zamani, nimekufa pale msalabani, nimesulubiwa mimi.
새로운 생명을 주신 거예요.
Amenipa uzima mpya.
그리스도의 생명을 주신 거예요.
Amenipa uzima wa Kristo ndani yangu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 보고 우리는 하나님 자녀의 신분이라고 하죠. 신분.
Kitu kinaita cheo cha kuwa mtoto wa Mungu.
신분이 바뀌었어, 우리가.
Cheo chetu kimebadilika sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 이 확신을 달라고 이렇게 기도해야 된다고.
Kwa sababu Mungu sisi atupe uhakika huu.
우리가 예수 그리스도를 믿잖아요.
Sisi tunamwamini Yesu Kristo.
예수 그리스도를 영접했잖아요.
Tumempokea sisi Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 이 하나님의 엄청난 축복이 우리에게 와 있는 거예요.
Baraka hii kuu kabisa ya Mungu ipo kwetu hii tayari.
그런데 이걸 몰라.
Lakini watu hatujui.
모르니까 누리지를 못하는 거라.
Kwa sababu hatujui hatuwezi kufurahia.
Bwana asifiwe. 요한복음 1장 12절 보니까 영접하는 자 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님 자녀가 권세를 주시다.
Ukisoma Yohana kwamba anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
아멘. 그리고 고린도전서 3장 16절에 보니까
Wakorintho wa kwanza 3:16,
하나님의 성령이 우리 안에 성전 삼고 계신다고 말씀하고 있잖아요.
Biblia kwamba Roho Mtakatifu ametuchukulia sisi kama hekalu na anakaa ndani yetu sisi tukiwa hekalu.
그래서 우리 몸이 성전이요.
Kwa hiyo miili yetu, mwili wangu huu ni hekalu.
우리 집에 대통령이 살면 어떻게 됩니까?
Rais akiishi pale nyumbani kwetu, nyumba yetu inakuwaje?
우리 집이 대통령 집 되는 거예요.
Nyumba yetu inakuwa ikulu.
Ni umekuwa hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 요한복음 14장 26절, 27절에 보니까 우리에게 오신 이 성령님은 모든 것을 가르쳐 주시고 깨닫게 해주시고 또 기억나게 해주시고 세상이 줄 수 없는 평안을 주신다고 말씀하고 있어요.
Ukisoma Yohana 14:27 anasema huyu Roho Mtakatifu atatufundisha, atatukumbusha na atatupa vitu ambavyo ulimwengu huu hauwezi kutupa sisi.
오늘 이 선교사님이 여러분들에게 이렇게 말씀 전하고 있잖아.
Leo mimi missionary niko hapa naelezea ninyi neno la Mungu.
말씀 전하는데 나는 지금 키코레아로 하고 있다니까?
Naelezea neno la Mungu hapa. Mimi sasa hivi ninahubiri Kikorea.
한국말로 하고 있다니까?
Naongea Kikorea.
그리고 또 이게 키스왈리로 번역하고 있다니까?
Na huyu anatafsiri Kiswahili.
이게 또 저 한국에서 설교 듣는 사람도 있어요.
Kuna watu ambao wanasikiliza mahubiri haya kule Korea Kusini eti.
그런데 자, 여러분과 함께하는 성령님께서 이 말씀이 어떤 말씀인지를 깨닫게 해주시고 가르쳐 주신다니까?
Lakini Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na ninyi anawafundisha ninyi na kuwagundusha maneno haya ni maneno ya namna gani kwenu ninyi.
사도행전 1장 8절 말씀 보니까 자,
Kiangalia Matendo 1:8,
우리가 기도하면은 우리 안에 계신 성령께서 역사하시는, 일하시는 거예요.
sisi tukiomba Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu anafanya kazi.
그래서 우리에게 주신 자, 하나님의 것,
Kitu ambacho Mungu ametupa sisi, kitu chake yeye.
신분, 생명, 엄청난 거 이거.
Cheo, uzima, ni vitu vikubwa sana hivi.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 기도로 누릴 수가 있는 거예요. 기도로.
Tunaweza kufurahia vitu hivi kwa maombi.
Bwana asifiwe. 하나님, 나는 확신이 없습니다.
Mungu, mimi sina uhakika.
나에게 확신을 주십시오.
Mungu, naomba unipe uhakika.
하나님의 자녀라고 내가 확신되어질 수 있도록 하나님 은혜를 주십시오.
Mungu, nipe neema yako nilipate uhakika kwamba mimi ni mtoto wako wewe Mungu.
내가 하나님의 성전이라는 이 사실이 확실하게 믿어질 수 있도록 인도해 주세요.
Mungu, niongoze nipate uhakika kwamba mimi kweli ni hekalu lako wewe Mungu.
하나님의 성령의 역사를 체험할 수 있도록 하나님 도와주십시오.
Mungu, nisaidie niweze kupata uzoefu wa kazi za Roho wako Mtakatifu. Maombi ni kuzungumza na Mungu.
자, 두 번째로 하나님이 우리에게 주신 게 있는데요.
Kuna kitu cha pili ambacho Mungu ametupa sisi.
능력을 줬어요.
Ametupa sisi uweza.
엄청난 능력을 주셨다니까.
Ametupa uweza na uwezo mkubwa sana Mungu.
엄청난 권세를 주셨다니까요.
Ametupa mamlaka makubwa sana Mungu. Tuwe na uwezo sisi.
눈에 보이지 않지만은 사단이 계속 인간을 실패시키고 멸망시키고 있다.
Ingawa haonekani kwa macho, shetani anaendelea kumfelisha mwanadamu na kumwangamiza mwanadamu bila kuonekanika kwa macho.
우리 가정에 역사하고 있다니까.
Anafanya kazi kwenye familia yetu.
우리 지역에 역사하고 있다니까.
Anafanya kazi kwenye eneo letu.
이 사단을 꺾을 수 있는 힘을 하나님이 주셨어요.
Mungu ametupa sisi nguvu za kuweza kumshinda huyu shetani.
그리고 이 세상을 이기고 내 자신을 이길 수 있는 힘을 주셨다니까.
Anatupa pia nguvu ya kushinda ulimwengu na kushinda binafsi yangu.
하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 나와 함께 하시는 예수 이름으로 내가 명한다.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
우리 가정에 역사하는 사단의 권세는 떠나가라!
Mamlaka ya giza shetani ambaye anafanya kazi kwa familia yetu, toka, ondoka.
명령을 해야 돼, 명령을.
Unaamuru, unaweza kuamuru.
옛날에 우리 집에 도둑이 한번 왔어요.
Kuna wakati mwizi alikuja nyumbani kwangu.
그래, 문을 다 잠궈놨잖아, 문을.
Kwa nimefunga milango yote.
그래서 도둑이 와가지고 어디로 들어오려고 있잖아.
Mwizi alikuja nyumbani. Anajaribu kuingia, anataka kuingia.
이쪽으로 왔다가 문 잠겨 있으니까 저쪽으로 갔다가 이쪽으로 와가지고 이렇게 보고
Anakuja huku, sababu kumefungwa, anaenda tena sehemu nyingine, anajaribu kuangalia. Anaenda tena kule, anaangalia, anachungulia.
문 어떻게 하려고 하더라.
Anajaribu kugusa gusa mlango, anasikia.
그런데 잠을 깼어.
Mimi nikaamka usingizini.
이상한 소리 나 잠을 깼다니까.
Sauti za ajabu zile zikaniamsha kwenye usingizi.
그래가지고 내가 싹 가가지고 막 이렇게 하고 있더라고.
Baada ya hapo nikanyata. Nikamkuta anajaribu kuchokonoa chokonoa.
그래서 내가 뭐지? 이렇게 하다. 내가 이랬다니까.
Nikamwambia hivyo kwa ukali, mwizi.
뭐지? 이러니까 어? 신발 타는 냄새가 나도록 도망가 버렸어.
Alikimbia na viatu vyake vikawa vinanuka, vikatoa harufu ya kukimbia.
다시는 안 와요.
Hakurudi tena.
사단은 예수님이 완전 그 권세를 다 머리를 박살내버린다니까.
Yesu alimaliza mamlaka ya shetani yote, kile kichwa chake chote alimaliza.
우리를 실패시키고 우리를 멸망시키고 우리 인간을 저주 가운데로 계속 몰아가는 이 사단의 세력을 예수님이 십자가 완전히 끝내버렸다니까.
Pale msalabani Yesu alimaliza mamlaka yote ya shetani ambaye anatufelisha sisi, anatuangamiza na anatufanya sisi tuweze kupata laana.
그 예수님이 하나님이요, 하나님.
Yesu ni Mungu mwenyewe.
그 예수님이 우리와 함께 하신다고.
Na huyu Yesu yuko pamoja na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 그 예수님의 이름으로 사단의 권세는 떠나가라!
Mamlaka ya jina la Yesu inaweza kukemea mamlaka ya shetani yaweze kutoka.
하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 주님이 나와 함께 하신 거 믿는다면
Kama naamini kwamba huyu Bwana yuko pamoja na mimi na mamlaka yote mbinguni na duniani, kama naamini kitu hicho,
Toka katika nyumba yetu, toka kijijini kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nchini kwetu, nyumbani kwetu. 우리가 이게 명령할 수 있는 권세가 있다니까.
Tuna mamlaka ya kuweza kuamuru hivyo, eti yapo kwetu.
그때 이 사단은 벌벌 떠는 거요.
Wakati shetani anatetemeka na kukimbia,
하나님의 나라가 임한다니까 이제.
ufalme wa Mungu unashuka hapo, unakuja.
하나님의 나라가 임해야 돼.
Ufalme wa Mungu lazima uje.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 여러분 가정을 살릴 수 있다니까.
Ninyi mnaweza kuokoa familia zenu eti ninyi.
어? 기도할 수 있으면은.
Kama unaweza kumwomba Mungu, basi unaweza kuokoa familia yako.
Tuseme wote toka!
Toka!
사람 보고 막 그러지 말고.
Usimkemee mwenzio mtu ukamwambia mtu toka.
사람은 마귀가 아니야.
Jamani, mtu sio adui, sio ibilisi.
근데 마귀한테 잡혀있는 사람이 많다니까.
Lakini kuna watu wengi ambao wamekamatwa na ibilisi.
그런 사람에게는 그 사람을 잡고 있는 사단아 떠나가라!
Unaweza kukemea shetani wewe ambaye umemkamata huyu mtu, toka!
크게 안 해도 돼.
Hata usiposema kwa sauti kubwa.
근데 분명하게 내가 확신을 가지고
Lakini kwa uhakika, kama mimi nina uhakika nikisema toka,
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 그리스도께서 우리와 함께 하신다니까.
Kristo ameweko pamoja na sisi, ana mamlaka yote mbinguni na duniani.
여러분 한 번만 딱 체험하면 돼. 한번 진짜 기도해봐요.
Jaribuni kumwomba Mungu, mkipata tu uzoefu mara moja imeisha eti.
진짜 한번 기도해보라니까.
Jaribuni kweli kumwomba Mungu, nawaambia.
우리 자녀들에게서 떠나가라!
Toka kwa watoto wangu.
이 말씀이 이해가 된다니까.
Mtaweza kuelewa hili neno la Mungu.
뱀과 전갈을 밟으며 모든 원수의 권능을 제어할 권세를 내게 주셨다.
Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na mamlaka yote nimewapa nyie.
Bwana asifiwe. 하나님 주신 거, 아이들이라도 이거 다 알 수 있다니까.
Hata watoto wadogo wanaweza kuelewa kitu hiki.
그리고 우리가 정말 하나님 나라의 배경 속에 있는 천국 시민권을 가진 사람이라고 알게 된다니까요.
Na pia sisi ni watu ambao tuna uraia wa mbinguni, tuna background ya ufalme wa Mungu.
확신이 다 온다니까요.
Uhakika unakuja wakati ule.
Bwana asifiwe. 확신 이게 너무 중요하다니까요.
Uhakika ni wa muhimu sana kwetu.
나는 여기 살고 있지만
Mimi ingawa ninaishi hapa,
눈에 보이지 않는 하나님 보좌의 배경 속에서 내가 살고 있는 거야.
naishi katikati ya background ya Mungu ambayo haionekaniki kwa macho hapa.
내가 어려움 당하잖아?
Mimi nikutwa na magumu, kwa mfano,
하나님이 하늘 군대를 동원하신다니까.
Mungu anatuma jeshi lake la mbinguni pale kunisaidia.
Bwana asifiwe. 틀림없어요.
Bila wasiwasi, ni uhakika.
우리가 자, 이 신분을 누리고 권세를 사용하면 어떻게 됩니까?
Tukifurahia cheo na kutumia mamlaka haya, nini kinatokea?
계속 자, 복음의 각인이 탁 돼요.
Injili inaendelea kuchapwa ndani yetu.
자꾸 말씀드린 복음에 이제 탁 이 각인이 탁 부딪히는 날이 있다니까.
Nikisema neno la Mungu, kuna siku ambayo inakuja nitaguswa na kupata uchapaji wa injili huu sawa sawa.
각인이 탁 되는 거예요.
Uchapaji unakuja.
Bwana asifiwe. 저번에 솔로몬이가 그 포럼 했잖아.
Kile Sulemani silitoa hii forum, bado nakumbukaga ile forum yake yani.
그게 계속 생각이 나더라고. 야, 오늘 말씀 듣고 너 뭐 깨달았니? 이렇게 물어봤대.
Nilikamuuliza Sulemani, hivi leo baada ya kusema la Mungu umegundua nini?
그 솔로몬이가
Huyu Sulemani
사람하고 짐승하고는 다르네요. 이렇게 돼.
akasema, bwana, nimegundua kwamba mwanadamu na mnyama kumbe ni tofauti.
짐승은 영혼이 없는데 사람은 영적인 존재네요.
Mnyama hana roho, mwanadamu ni roho, ni kiumbe cha kiroho kumbe.
각인이 탁 바뀌는 거예요.
Uchapaji ukabadilika.
아멘? 그럼 계속 이렇게 누리면은 뿌리를 내린다니까.
Ukiendelea kufurahia, mizizi inawekwa.
뿌리 내려, 뿌리.
Mizizi inawekwa.
그러면서 자, 하나님이 이제 우리를 통해서 하시려는 일이 있어요.
Kuna jambo na kazi ambayo Mungu anataka ifanye kupitia sisi.
그걸 미션이라고 해요.
Tunaita mission.
이 미션에 집중하는 하루가 돼야 된단 말이야.
Basi iwe siku ya wewe kuweka umakini kwenye hii mission.
Bwana asifiwe. 예. 무슨 미션입니까?
Mission gani jamani?
사람을 살리는 거예요.
Mission ya kuokoa mtu, mwanadamu.
우리가 힘이 있어야
Sisi lazima tuwe na nguvu.
사람을 살릴 수 있다니까.
Tunaweza kuokoa mwanadamu mwingine.
네 씨로 말미암아 열방이 복을 얻게 하리라.
Kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
하나님이 우리 이스라엘을 통해서 모든 사람을 살리기를 원하시는 거예요.
Mungu alikuwa anatamani kuokoa watu wote kupitia Waisraeli.
Bwana asifiwe. 힘이 없는데 어떻게 살려?
Lakini sinaweza kuokoa watu kama sina nguvu.
항상 우리의 현장에는 복음 몰라가지고 고통받는 사람이 너무너무 많은데
Kwenye mashamba yetu kuna watu wengi ambao hawajui Injili na wapo kwenye machungu mengi wapo.
하나님은 우리를 먼저 택해서 그 사람을 살리기를 원한다니까.
Mungu ametuchagua sisi tuweze kuwaokoa wale.
Bwana asifiwe. 그래서 계속 신분을 누리고
Kwa niendelee kufurahia cheo hiki,
그리고 계속 권세를 뿌리를 내리고
niweke mizizi ya kutumia haya mamlaka.
힘이 온다니까. 힘이.
Nguvu zinakuja, zitakuja wakati ule.
하나님 주신 힘이 온다니까.
Nguvu ambazo Mungu amenipa zitakuja wakati ule.
Heavenly power라고 해요.
Heavenly power, nguvu kutoka mbinguni zinakuja, nguvu hizi kutoka juu.
이게 온다니까. Bwana asifiwe. 그럴 때 우리는 다른 사람을 살릴 수 있어요.
Wakati ule sisi tunaweza kuokoa mtu mwingine.
우리는 살리는 사명이 있다니까.
Sisi tuna mission ya kuokoa watu wengine.
내 개인을 살리는 미션을 실천해야 돼.
Lazima nifanye utekelezaji wa kuokoa binafsi yangu mimi.
내 영혼이 힘을 얻는 이런 비밀을 가져야 된다 이 말이야.
Niwe na siri ya roho yangu kupata nguvu.
하나님 말씀을 읽으시기 바랍니다.
Naomba jamani msome neno la Mungu.
하나님의 말씀을 들으시기 바랍니다.
Naomba jamani msikilize neno la Mungu.
하나님 말씀을 묵상해봐요.
Naomba jamani mtafakari neno la Mungu.
하나님 말씀을 암송해봐요.
Jamani jaribuni kukariri neno la Mungu.
영적으로 힘이 난다니까 이게.
Kiroho unapata nguvu kwa mambo hayo.
말해서 이 눈이 달라진다니까. 눈이.
Macho yako yanabadilika, yanakuwa tofauti.
한 사람 한 사람이 얼마나 귀하게 보이는지 몰라.
Kila mmoja mmoja utamtazama kwa thamani kubwa namna gani, siwezi eleza.
하나님이 이 세상에 오게 하셨잖아.
Mungu ameruhusu huyu mtu aje kwenye ulimwengu azaliwe siku moja.
Bwana asifiwe. 그래 다 보면은
Ukiangalia wote,
장점이다. 장점이.
kila mmoja ana sifa zake nzuri fulani.
탤런트가 있다고. 장점이.
Kila mmoja ana talent, ana sifa zake nzuri, ana kipaji fulani.
그리고 엘리야
Ukimwangalia Elia,
망아티.
huyu ni mang'ati.
근데 엘리야가 아주 충성된 사람이에요.
Lakini Elia ni mwaminifu.
충성된 사람. 내가 다 테스트 해봤거든.
Nimeshawahi kumjaribu huyu.
지금 엘리야만큼 이렇게 일 잘하는 사람 없어.
Hakuna mtu ambaye anafanya kazi vizuri kama Elia. Sijaona.
엘리야한테 지금 맛있는 거 많이 사줘야 된다니까.
Lazima ninunulie vyakula vitamu sana Elia huyu.
그래서 내가 이번 주에 회충약도 사줬다니까.
Ndio maana wiki pia nimempa dawa za minyoo.
살이 많이 빠졌어.
Alikuwa amekonda sana.
너 회충약 언제 먹었냐? 하니까 자기도 모른대.
Nikamuuliza ushawahi kunywa dawa za minyoo, akasema hata sijui, sijawahi kunywa.
그 3개월에 한 번은 먹어야지.
Lazima ule mara moja angalau kwa miezi mitatu dawa ya minyoo.
밤에 일하지.
Usiku anafanya kazi, mchana anafanya kazi kwa Remnant.
낮에 또 애들 Remnant 일하지. 이제 밤에는 하지 마, 이제.
Bwana, kwanza sasa hivi usiku usifanye kazi.
밤에, 이제 벤자민 적응했으니까 벤자민 혼자 하라고 그래.
Sasa Benjamin tayari ushamwacha Benjamin afanye.
네? 바라카 보내, 네 동생 바라카 있잖아, 저기 바라카 보내.
Mwambie ndugu wako Baraka aje huko awe anafanya naye kazi.
바라카 네가 여기 와서 해, 임마.
Baraka njoo huku jamaa ufanye kazi usiku wewe.
알았어?
Umeelewa?
너 형 죽겠다, 보니까.
Kaka yako atakufa.
근데 진짜 충성된 거야.
Lakini ni mwaminifu.
그리고 변하지가 않아.
Alafu abadiliki.
어떤 내가 막 뭐라 그런다고.
Kuna wakati namfanyia fanyia mambo fulani lakini abadiliki.
근데 변함이 없어. 저 마이키도 그렇고.
Mike pia.
그거 다 보면은 루승구 다 장점이 있어, 내가.
Nikiangalia wote, Lusungu ana sifa zake nzuri fulani.
우리 그 장점을 봐야 된다니까?
Lazima tuangalie hizo sifa nzuri za mtu eti.
마마, 저 엔조, 마마, 저 미디어 다 장점이 있어, 내가 보면은.
Mama yenu wanalia wote mna sifa zenu nzuri fulani zipo.
그 장점을 봐야지.
Lazima basi tuangalie zile sifa zao nzuri.
아니, 단점이 없는 사람 어디 있냐고.
Nani ambaye hana sifa mbaya?
Hata missionary Choi.
Hata mimi ninazo.
Bwana Yesu asifiwe. 그것도 오늘 저 토니.
Mwangalie Tony.
야, 옷을 또 저기, 야, 멋지더라고, 오늘.
Mavazi leo kavaa vizuri.
그걸 유치원 그거 딱 이렇게 들고 있잖아.
Anaenda hivi mbele ya watoto wa chekechea.
Biscuit man, biscuit man.
Biscuit man, mtu wa kugawa watu biskuti huyu.
근데 biscuit man 그만해.
Sasa hivi acha kuwagawa watu biskuti.
딱 기도하라고, 저.
Muombe Mungu wewe.
유치원 그 애들 그 대학 가는 공부 기도해.
Usome masomo ya kuwasaidia hao watoto wa chekechea chuo.
Bwana asifiwe. 딱 유치원. 오늘 보니까.
Leo nilipomwangalia
기도 좀 하나 보네, 요새.
naona siku hizi kidogo anamuomba Mungu.
좀씩 기도하나 봐.
Naona siku hizi anamuomba Mungu Tony kidogo.
한번 기도해봐.
Muombe Mungu.
하나님 문을 여신다니까.
Mungu atafungua mlango.
딱 보면 장점이, 옆에 사람 봐봐요.
Muangalie jirani yako pale pembeni, hebu muangalie mwenzako, muangalie mwenzako.
옆에 사람 봐봐.
Muangalie mwenzako wa pembeni, muangalie machoni.
그래, 내가 힘이 없으면은 미워하는 것만 보인다니까. 안 좋은 것만.
Kama sina nguvu nitaona tu vitu vya kumchukia yule mtu, vitu vibaya tu vya yule mtu nitaona.
근데 힘이 있잖아?
Lakini kama na nguvu nitaona vizuri tu vya yule mtu.
좋은 것만 보여. 근데 그 안 좋은 그거는 그냥 이해해 줄 수 있어요.
Na vile ambavyo sio vizuri nitaweza kuvielewa kwa yule mtu.
나도 안 좋은 점이 있잖아.
Hata mimi sinavyo vitu ambavyo sio vizuri.
Bwana asifiwe. 그리고 이해해 줄 수 있다니까.
Naweza kumuelewa mtu mwingine.
할렐루야. 그리고 에스더하고 저 누구야? 해피 존.
Esther na Happy John.
아, 보니까 막 진짜 애들하고 잘 어울리는 것 같아.
Sasa hivi mna mechi sana na watoto mnavyokaa nao hivyo.
Bwana asifiwe. 또 기도를 말씀 들어.
Sasa tena neno la Mungu, muombe Mungu.
내 개인을 살려야 된다.
Lazima niokoe binafsi yangu.
예배를 놓치지 마시기 바랍니다, 여러분.
Msipoteze ibada jamani.
아멘. 예배가 예배 성공, 인생 성공이라.
Kushinda ibada ni kushinda maisha.
힘을 얻으면은
Nikipata nguvu,
이 만남이 축복이 되는 거예요, 이게.
kukutana huko kunakuwa baraka hizi.
하나님은 만남을 통해 축복하신다니까.
Mungu anakubariki wewe kupitia kukutana na watu eti.
Bwana asifiwe. 우리가 이 모시에 2005년도에 왔다니까요.
Tulikuja pamoja mwaka 2005.
2005년도면 지금 몇 년 전이야.
Kama ni mwaka 2005, sasa hivi utakuwa ni mwaka wangapi kwetu hapa Moshi sisi?
그때 내가 마마 술레만을 그때 만났잖아.
Wakati ule nilikutana na Mama Sulemani pale.
요즘에 마마 술레만이 이게 귀가 열려가지고
Siku hizi Mama Sulemani masikio yake yamefunguka.
말씀을 잘 들어요, 요새.
Anasema neno la Mungu vizuri siku hizi.
그러니까 얼굴 빛이 싹 달라진 것 같아요.
Ndio maana uso wake umebadilika.
하나님이 사람을 통해 축복하신다니까?
Mungu anakubariki wewe kupitia watu.
그러니까 사람이 얼마나 귀해.
Kwa watu ni wa thamani namna gani sasa?
미워하지 마시기 바랍니다, 여러분.
Naomba jamani msichukie watu wengine.
Bwana asifiwe. 그 미워하는 사람 바보야, 바보.
Mtu ambaye anachukia mtu mwingine ni mpumbavu, mpumbavu.
사람을 통해 축복하신다니까.
Mungu anakubariki wewe kupitia watu ambao unakutana nao.
특히 우리 렘넌트들.
Hasa hasa remnant hao.
앞으로 하나님이 어떻게 축복하실지 아무도 몰라요.
Huko mbele hamna anayejua hawa Mungu atawabariki namna gani remnant hawa.
여기서 막 대통령도 나올 수 있고,
Hata rais anaweza katoka hapa katikati yao hawa.
여기서 막 국회의원도 나올 수 있고.
Wabunge wanaweza kutoka katikati yao hawa huko mbele.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 사람 미워하면 안 돼.
Hatupaswi kuchukia wanadamu sisi.
그리고 가정을 살려야 돼.
Na pia niokoe familia.
어른들을 좀 힘들 수 있어요.
Watu wazima inaweza ikawa ni ngumu kidogo.
워낙 체질이 힘들어가지고.
Tabia ni ngumu kwa watu wazima.
그래, 우리 렘넌트들이 어른들을 위해서 기도해야 된다니까.
Ninyi remnant lazima muombe Mungu kwa ajili ya watu wazima hawa.
어른들한테 뭐 도움 받려고 하지 말고
Msitaki kupata tu msaada kwa watu wazima, waeleweni tu.
그냥 이해하고 워낙 이 각인 뿌리가 틀려.
Uchapaji wao na mizizi yao ni tofauti sana hawa.
진짜 기도해 줘야 된다니까.
Mnapaswa kuwaombea kweli hawa watu wazima nyote.
부모를 위해서 기도해 줘야 된다.
Muombe Mungu kwa ajili ya wazazi wenu ninyi watoto.
아멘. 그리고 우리가 가는 이 현장,
Nasema ambalo sisi tunaelewa kwa mfano shule.
학교에 선생님들도 있고 학생들도 있고 많이 있잖아.
Kule shule kuna wanafunzi na kuna walimu pia wapo, si ndio?
살려야 된다.
Lazima tuwaokoe wale.
그리고 우리가 살고 있는 지역
Afu eneo ambalo mimi ninaishi, au sisi tunaishi,
살려야 됩니다.
lazima tuwaokoe watu wa hili eneo.
이걸 하기를 하나님 원하시는 거예요.
Mungu anataka sisi tufanye kitu hicho.
네 씨로 말미암아 열방이 복을 얻으리라.
Kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
할렐루야. 이 언약 잡으면 하나님 힘 주신다니까.
Ukikamata agano hilo Mungu atakupa nguvu.
이 언약 잡으면 하나님 힘을 주시요.
Ukikamata agano hilo Mungu atakupa nguvu.
자, 결론.
Hitimisho.
오늘 고린도전서 10장 13절 말씀 반드시 암송해야 돼.
Lazima ukariri leo Wakorintho wa kwanza 10:13.
요 말씀 붙잡고 오늘의 승리해야 됩니다.
Nikamate ile andiko alafu nishinde leo.
오늘 놓치면 다 놓치는 거예요.
Nikipoteza leo nimepoteza vyote.
날마다 사실은 주일이 돼야 돼.
Kwa kila siku ilikuwa lazima iwe Jumapili kwangu kila siku.
날마다 사도의 가르침을 받아야 돼.
Walipata mafunzo ya mitume kila siku.
다락방.
Tarakman.
부활에서 아수에. 아니, 초대교회 날마다 모였다. 날마다.
Kanisa la kwanza walikutanika kila siku.
오늘의 승리.
Ushindi wa leo.
이 해야 된다니까.
Lazima nifanye kitu hiki.
이 말씀 붙잡고.
Kukamata neno hili la Mungu.
부활에서 아수에. 요 말씀 붙잡고 요 오늘을 승리해야
Lazima nishinde leo kukamata neno hili la Mungu.
하나님이 시험 우리가 다 이길 수 있도록 하나님 허락하신다니까.
Mungu tayari amesharuhusu sisi tushinde majaribu yote.
그리고 오늘이 미래다, 미래.
Na pia leo ni future.
여러분들 미래 때문에 걱정하지 마.
Msiogope kuhusiana na hiyo mbele inayokuja wakati wenu ujao.
오늘 다 내가 확신 가지면은 미래에 여러분들은 하나님의 작품이 되는 거예요.
Nikiwa na uhakika mimi leo, huko mbele nitakuwa masterpiece ya Mungu.
그게 성경이요.
Hiyo ni Biblia.
부활에서 아시피 하나님의 찬송이 되는 거예요.
Nitakuwa sifa ya Mungu.
하나님의 영광이 되는 거예요, 이게.
Nitakuwa utukufu mbele za Mungu.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
오늘 강단을 통해서 선포되어진 이 말씀이 우리 성도들과 렘넌트들에게 그대로 성취되게 하옵소서.
Mungu, ujumbe ambao umetangazwa leo Bwana ukatimilike kama ulivyo kwa Remnant na kwa washirika wetu leo.
30배, 60배, 100배의 열매 맺게 하옵소서.
Matunda mara 30, 60 na 100 yakaweze kuzaliwa katikati yao.
이 일을 방해하는 사단의 권세는 하늘과 땅의 모든 권세 가지신 예수 이름으로 떠나갈지어다.
Ninaondoa mamlaka yote ya giza shetani ambaye anazuia mambo yatokee katika jina la Yesu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
모든 문제를 해결하시고 우리와 함께 하시는 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliyetatua matatizo yetu yote.
아멘.